Ndio.
Je, familia yako, watoto, mama, wana mchango gani katika kuhakikisha wanasogeza mbele muziki wako mtakatifu?
Watoto yule wa mwisho watatu, maana nina watoto watatu. Watatu anapenda mziki, lakini anapenda mara nyingi kunitia moyo. Kila mara akinikuta ndani nafanya kitu fulani ananitia moyo. Hawa wengine pia wanapenda kunitia moyo. Mama yeye hana kipaji sana, lakini ananisaidia kwa nafasi. Haninyimi nafasi hata kidogo ya kufanya kile ninachotaka kukifanya. Mara nyingi sana. Ingawa mara moja moja huwa ananiuliza kwamba hizi kazi zako mwisho wake zitaishia wapi, mbona hatuoni vitabu na nini? Na mimi namtia moyo kwamba siku nikipata nafasi nafikiri nitaweka katika vitabu na mambo hayo. Kwa hiyo mchango wao uko hivyo, mara nyingi wananitia moyo na wananisapoti hata nikitoka mahali fulani nimechoka, wananisapoti. Ninahitaji kwenda mahali fulani katika kwaya muda mrefu na pengine natumia muda mwingi, labda hata pengine saa za usiku, sipati vikwazo vya namna yoyote. Kwa hiyo mchango wao mkubwa uko hapo kwa kweli.
Naam, hongera sana na tuishukuru basi familia yako hiyo ambayo inakufanya uweze kuinuka zaidi katika muziki mtakatifu na kuweza kumtumikia Mungu katika nyanja hiyo.